Track ambayo umeisikiliza ni ya mwanetu Venture au vipi? Umeisikiliza ni Mindset, ndo project yake mpya, lakini pia yuko in the building kwa ajili ya kupiga story na sisi kuhusiana na mradi wake huu hapa, si ndio eh? Yeah. Eh bana, kama kawa uko fresh, karibu tena bana kwenye show.
Kama kawa, kama kawa. It's good, man. Yeah.
Mindset bana ni ngoma ambayo imetoka siku kama mbili zilizopita eh? Ama siku moja iliyopita, ilikuwa ni jana.
Siku moja ni jana eh. Ina maana kama tuna masaa kadhaa hivi kutimiza 24 hours nadhani.
Tarehe 8 ilikuwa eh?
Yeah.
Nice. Tume eh.
Nikijaribu kuangalia mapokeo yake yamekuwa ni makubwa hivi, yaani kwa siku moja, sio kipolepole mzee wangu.
Yeah. Obviously. Yeah. It's a blessing, it's a blessing.
Yeah.
Yeah.
Sababu ni kitu gani labda unahisi ni kwa sababu ni kolabo ama ni namna fulani hivi ambayo wewe umejipanga pia kwenye promotion?
Always mi vitu vyangu huwa navifanya vinakuwa lit. It's all about plan, strategies na consistency ya mtu ambaye nipo naye.
Oh yeah.
Yeah, man.
Ulikamatana vipi sasa na Mo Blaze?
Unajua mziki unaongea eh?
Mm.
Yeah man, talent zinaongea kwa sababu for the first time nilikuwa nimetoa ngoma yangu ya graduation.
Yeah.
Yeah man, nilipokea DM nyingi za Kenya na nyingi za DSM.
Okay.
Oh yeah.
So tukawa tuna chat tu kawaida, lakini katika kuchat nikasema mwanangu, mdundo unaofuata inabidi wewe uwepo. It's just like a joke, ni kama utani fulani hivi, lakini mshikaji alichukulia serious akasema yo man, tumie beat sasa hivi na nini.
Mm.
Akasema mbona mshikaji yuko serious kumtumia mdundo, akanitumia verse nadhani siku ya pili yake, afu mimi nilikuwa sijaandika.
Oh.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona kwamba mshikaji ana kiu ya kunisupport, kwa hiyo inabidi na mimi nioneshe consistency.
Mm. Hivi kumshirikisha mtu kwa nyinyi wasanii kumshirikisha mtu yule ambaye ameaminia kwamba oya, mimi nataka unishirikishe, na yule ambaye wewe unatamani kwamba bwana, huyu jamaa angekuwepo, yupi unapata shida sana kwenye masuala haya ya kufanya kazi, kuimaliza kazi?
Yeah man. Unajua siku zote mziki unamhitaji mtu, sio wewe unamhitaji mtu.
Eh.
Kuna baadhi ya mtu ukimwona unasema ye, huyu tukifanya chemistry kitu fulani kinaenda, na yeye anaona kabisa huyu jamaa kutokana na consistency yake nikitia verse humu nitapata advantage na yeye atapata advantage.
Mm.
That is the big point.
Mm.
Kwa hiyo uwepesi unakuja ni kwamba mtu yule ambaye yeye mwenyewe amefungua amekunjua roho anataka kufanya kazi na wewe ni nyepesi pia, na mtu yule unayemhitaji kama ameona unakizi vigezo kuwa naye kwenye track moja, it's a blessing, vitu vinaenda tu.
Kitu kizuri zaidi.
Yeah man.
Okay, ulishamtaka labda msanii fulani awe kwenye atie verse kwenye ngoma yako akakuletea mapicha picha?
Kitu ambacho nachoshukuru Mungu mimi, watu wote ambao nimejaribu kuwaomba watie verse kwenye ngoma zangu wamekunjua.
Mm. Eh. Ah, okay.
Yeah man, yeah man, wamekunjua.
Wewe unaamini nini labda? Kitu gani ambacho kinafanya wao wanakunjua kwa haraka, eza una pesa sana au nini?
Kitu hapana, kwenye swala la pesa ni uongo, lakini nadhani kitu hichi ni cha kujifunza hata kwa wasanii wenzangu wa nyanda za juu kusini, ni effort, kuonesha effort na kitu ambacho unakifanya.
Eh.
Yeah.
Huwezi ukasema una talent afu watu hawaoni talent yako, wewe una talent ipi?
Mm.
Kwa hiyo mimi vitu vyangu ninavyovifanya since nimeanza Stone One, watu wanaona kabisa step nazozipiga na ninavyovipambania vitu vyangu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata mtu mwenyewe kushawishika kufanya kazi na mimi.
Msanii anayesema kwamba hii verse nilikuwa nataka nimpe msanii fulani, jamaa anazingua, ataki, tunasumbuana, ina maana yule anakuwa hana jitihada.
Au sasa huyu kuna mawili.
Eh.
Moja, labda ameona haudeserve kuwa naye kwenye track moja.
Mm.
Yeah. La pili kwamba unaweza kawa umemapologize mtu mfanya naye kazi, lakini wewe hauna consistency na vitu vyako.
Eh.
Yaani unaona kabisa vitu vyako tu huwezi kuviendesha. Haya, mkifanya na cha mwenzako, na maana yeye mwenyewe ndo atakuwa anachukua jukumu.
Yeah.
Ah, okay, na ndio maana anaamua kukukataa.
Okay.
Obviously.
Sema ule ndio ngoma kali bwana.
God is blessed.
Unazidi kujipata.
Tunamshukuru Mungu.
Na hii ni ngoma tangia tumeachia Makambako Cypher, watu wakakutambua.
Almost
Hii ni ngoma kama ya
kama ya tatu fulani hivi.
kuna graduation ukiachana na ile ya kwanza ambayo imekutambulisha.
Yeah man.
Yeah.
Kuna namna Jammy King Venture kuna sehemu wanaenda.
Kabisa. Ametuambia pia yeye kwamba anaendelea kupiga hatua zaidi akiangalia project zilizopita na hii.
Of course, of course. Yeah.
Mm.
Kitu gani ambacho kinakuonyesha kwamba hii track Mindset ina fit in kwenye hizo ama kwenye safari yako pia kwenye namna fulani hivi ya kuzidi ku improve zaidi?
Mindset bwana imenifungulia milango mingi sana.
Yeah.
Nimeiachia jana, lakini comment nilizozipata na message na watu wameomba tubadilishane namba. Kuna baadhi ya wasanii mimi mwenyewe nilikuwa nawaogopa.
Okay.
Yeah man, nilikuwa nasema hao washikaji ni wakali. Lakini nakuta amepita kwangu, oya, noma, nitumie namba yako, tushare hicho kitu.
Yeah. Alive.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinanionyesha kwamba nakoelekea tunaenda pazuri.
Okay.
Yeah man.
Unajua mtu akicheki title ya hii track Mindset, anaweza akajiuliza maswali mengi sana.
Yeah. Of course.
Inawezekana labda title ya ngoma ina connect kwa namna fulani hivi na personal life yako, au kuna kitu ambacho ulikuwa unakiwasilisha kinahusiana zaidi na mindset na vitu kama hivyo hapo.
Kuna swala la personal lifestyle, mimi ni mmoja kati ya watu ambao mziki wangu hauendani na personal lifestyle kabisa, totally.
Yeah. Okay.
Mindset nimejaribu mimi ukinifuatilia baadhi ya nyimbo zangu ambazo nimezitoa, title ya majina najaribu kuwa creative sana.
Yeah.
Since Stone One, MK Urusi, First Time, unaona kabisa ni majina fulani ambayo yanamshawishi mtu akafanyaje akasikilize. Sasa hivi tunahitaji kufanya vitu ambavyo mtu akivisikia asiseme yo man, hichi kitu sio cha mkoa hichi.
Oh yeah. Kabisa.
Yaani maswali yawe mengi, huyu mshikaji anatokea wapi?
Yeah. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaisikiliza ngoma yako Mindset na kumbe sio mindset yako hiyo.
Compare. Yeah man. Yeah. Of course, of course.
Ah.
Sometime artist waga art, yani music is a work of art.
Yeah.
Sometime tuna portrait maisha ya watu wengine, sio maisha yetu. Naweza mimi nikaimba mapenzi afu siko kwenye mahusiano.
Oh yeah.
Do you feel me?
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Production imefanya kazi na nani, labda team ya producers?
Timu ya producers bwana, kuna My G ambayo yuko Mbeya anaitwa Sun V on the beat. Ukisikiliza midundo yangu mingi sana utasikia Sun V on the beat.
Yeah.
Ndo My G mara nyingi sana huwa nikimwambia yo nahitaji mdundo wa aina fulani chap, ananitengenezea. Kuna swala la mastering na producing ni Sweet Sound as usual.
Okay.
Mkwizu.
Hao ndio watu wako bora kabisa kwa muda wote.
Yeah man, yeah man.
Hatari sana. Tumeingia mwaka 2025.
Yeah.
Stone 2 tuitegemee au tunaendelea na Stone 1 ile ile?
Stone 2 na waahidi itatoka 2025.
Okay. Hivi ile unakuwa unaachia kila mwaka?
Inategemeana tu na mipango na mikakati ya biashara.
Nategemea na vipi?
Unajua muziki ni biashara. Sometime tunakuwa na wale, kuna aina ya marafiki wawili. Kuna marafiki wale wanakuambia, oh yeah, tumemiss, toa ngoma, toa ngoma, wanapotea. Kuna baadhi ya watu ambao mnakaa nao wanasema yo, tunaenda hivi, tunapita kushoto hapa, tukitoa hii naelekea hivi, tunapita huko. Kwa hiyo Stone 2 ipo njiani.
Kuna sehemu moja hivyo Venju, watu wakawa wanasema kwamba kuna namna Venju ukimsikiliza na Msodoki wa zamani, si ndio? Young Killer yule wa way back jana na leo
Yeah.
Yeah.
kuna namna unampata Venju.
Kama unamsikia fulani hivi.
Yaani ukimsikiliza yule Young Killer wa jana na leo way back huko, ukimsikiliza vizuri na Venju, kuna namna unaona kabisa hawa watu mbona kama yes.
Yeah. Kuna something else. Kwa upande wangu mimi it's a blessing kunifananisha na mtu ambaye tayari ameshapiga step kadhaa. Ni mmoja kati ya watu ambao namsikiliza, nilifanikiwa kumsikiliza zaidi miaka hiyo, lakini kuna swala la kufanana nadhani ni kwa sababu it's the first time na mimi watu wananisikia na nini, itafika time watasema ye, huyu ni Venchu, huyu ni Msodoki. Ni swala la muda tu.
Kwamba utatenganisha maji yatakaa peke yake.
Ni swala la muda tu kwa sababu wenzetu tayari wameshatangulia, kwa hiyo namna ya sound na nini lazima watu compare.
Ah, okay.
Yeah man.
Nice. Hivi tangu umeanza kufanya music ile serious, kuachia project zako, kuna kitu gani ambacho kimeshawahi kubadilika kwenye mindset yako, kimebadilishwa na muziki au maisha tu ya kuwa kwenye kuwa familia, yani unajua cycle yako kuwa na washikaji ambao wanafanya harakati za music na vitu kama hivyo, afu kikabadilisha mindset fulani hivi?
Yeah. Of course mziki mimi umenibadilishia mitazamo mingi sana na umeniongezea category ya namna ya kuishi.
Yeah.
Venchu amegawanyika katika aina mbili. Kuna personal mtu fulani afu na kuna msanii mwenyewe. Yeah. Napokuwa msanii kuna baadhi ya watu nakuwa nao Nikitoka nje ya usanii kuna baadhi pia na watu nakuwa nao ni watu hawa watu hawachangamani.
Yeah.
Kuna watu wangu wengine wa karibu kabisa lakini hawajui kama nafanya mziki.
Mm.
Yeah man. So nimejaribu kuweka vitu tofauti hivi nisichanganye. Mara nyingi sana na enjoy sana mziki nikiuendesha, sio mziki uniendeshe.
Okay.
Yeah man.
Kuna watu kumbe mziki unaoendesha pia.
Of course.
Hivi muziki ukikuendesha unakuwa ni kwa namna gani?
Ndio maana tunaona vijana wengi wanaamini ukiimba ukipata sifa mtaani au kwa mashikaji zako, kwa marafiki zako, wewe ndo mkali.
Mm. Mm. Okay.
Wewe na maisha mziki unakuendesha wewe.
Ah.
Kwamba ukishasifiwa bwana anaweza.
Mziki unaweza unajiona mkali na unaanza kuwaimbia washikaji, unajua ya wewe mziki unakuendesha, lakini mziki unahitaji step.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unafanya vitu tunaona.
Mipango, plan pia.
Yani mtu anafanya kabisa, ukisikiliza unasema yo, huyu mwamba anafanya kitu.
Mm. Yeah.
Yeah man.
By the way, umeshakutana na situation ambao unajua kuna wasanii wengi walikuja hapa mwaka jana wakawa wanasema kuna ngoma mtu ukisikiliza hivi unasema yes, hii nilihisi itanifikisha sehemu fulani afu sijafika kuendana na ngoma ilivyo trend.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani wewe ulisema hii ngoma mimi ndo yani itakuwa ni zaidi ya ngoma nilizowahi kufanya. Wenyewe wanasema ngoma ambayo ni hit song.
Yeah man.
Unaelewa eh? So wanaona haijafika sehemu fulani. Wewe ngoma zipi ambazo ushawahi kufanya ukasema mimi hii inanipeleka sehemu afu haijakufikisha?
Obviously mimi ngoma zangu zote wakati kabla sijatoa nakuwa tayari nimeshaweka mipango. Ndio maana nasema mimi natamani mziki na nafanya mziki, mziki na uendesha, sio mziki unafanyaje unaniendesha.
Unakuendesha. Okay.
That's why nikitoa project kuna muda nakuwa kama shabiki.
Unasikiliza.
Yeah, yani mimi nakuwa shabiki, yani Uventu na uacha pembeni nakuwa shabiki.
Mm, mm. Yeah.
Umeona? Hiyo ndo inanitengenezea mazingira, hata baadhi ya ngoma inaweza kawa haijaenda vile ambavyo ninavyohitaji, lakini na feel good. Lakini all in all mimi ngoma zangu zote zimeenda. Nimeanza project mwaka jana. Nimetoa project nadhani ya kwanza tu, nimetoa project yangu ya kwanza tu. Nadhani baada ya wiki mbili ikawa ina 1K. It's a wonderful project yangu ya kwanza, baada ya wiki mbili
Mm.
One.
ina 1K. Nimekuja nimetoa MK Urusi, imekuwa boom.
Yeah.
Yeah, yani imeenda. Nimekuja nimetoa graduation, imeenda. Ukikompare na subscribe ambao niko nao wako chini, lakini vitu vinavyonionyesha ni nini? Ni vikubwa.
Yeah.
Najipimaje kwamba nakuwa kwenye game yangu? Ni kwamba wakati natoa Stone One nilikuwa na subscribe wachache sana. Nilipokuja Stone One imetoka, wakaongezeka wakafika maximum kama 200 hivi.
Okay.
Okay.
Nimetoa MK Urusi wamefika kama 300 hivi. Nimetoa Mindset wako 400 sasa hivi. Kwa hiyo tunaona ukuaji.
Yeah.
Yeah, na nikiangalia namba ya viewers na nini inanishawishi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafanya vitu slow but sure.
Mm.
Ngoma yangu ya kwanza imepatikana worldwide. Ya kwanza, yani naanza tu naachia project inapatikana katika digital platform zote na niko clear. Ngoma zote. Kwa hiyo tofauti na wasanii wengine wa mkoa, anatoa ngoma unaipata YouTube tu peke yake.
Yeah.
Yeah, sasa hiyo yani haionyeshi kwamba ni serious. Hata mtu akitaka kuapproach, akiingia hata kuna YouTube channel yangu, akiingia kuna Instagram yangu, anaona huyu mshikaji yuko serious.
Okay.
Oh, wow.
Yeah man.
By the way, before hujamuuliza Cynju, mimi nimuulize swali langu dogo tu la mwisho.
Yeah man.
Unajua kuna zile wasanii wana, mimi nilivyokuwa da nilikuwa nafuatilia. Kuna ile yani Tigwan yuko da mapicha picha na media za huko, unaelewa eh?
Yeah man.
Owen naye sio mapicha picha na media za huko na baadhi ya wasanii.
Yeah.
So kuna ile mtu anataka afanye kuanza kuonyesha watu me I can be more than au ambao unaona kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na wao wanafanya hip hop. Ambao wanataka kufanya kama wanavyofanya wakina Tigwan ambao wako da, ni mtu ambaye hafanyi muziki wa hip hop, ni mwanamuziki, yani ni wao wa kuimba, unaelewa eh?
Yeah.
Lakini wao wanafanya muziki wa style yao, na the way unavyoongea ni kwamba hata uone mtu amefanya nini kwenye social media, we haikushtui.
Of course.
Kwa jinsi ninavyokuona unavyoongea haikushtui. Yaani wewe unafanya kazi zako kuendana na ratiba zako ulivyozipangilia.
Yeah man, yeah man.
Mitandao ya kijamii au vitu ambavyo vinaendelea kwa msanii mwingine havikufanyi upanic, si ndio eh?
Ah, of course. Yeah man.
Unawaambia nini sasa wasanii ambao wana panic, wanawezaje kuwa humble na kufanya vitu the way vinavyotakiwa kuwa na kuacha kupanic mtu mwingine akifanya kitu kupitia mitandao ya kijamii?
Yeah man. Swali zuri sana. Yeah. Kitu cha kwanza inatakiwa wajielewe wao wanafanya kitu cha aina gani.
Na hicho kitu unachokifanya una strategies zipi?
Mm.
Hicho ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo usifanye vitu kwa influence ya watu au mashabiki.
Ndiyo.
Fanya kitu kulingana na plan na strategies ambazo uko nazo wewe. Mimi project zangu sijataka, nimeitwa interview nyingi town, sijataka kwenda.
Mm. Okay.
Washikaji wangu wanauliza, "Yo, mbona huji mjini?" Hata my brother Tigo ananiambia, "Yo, sio kwamba nimekataa."
Umekataa. Ehe.
Ananiambia, "Yo, njoo tufanye maajabu huku."
Mm.
Sehemu anazopita yeye interview anasema, "Udogo mshike aje."
Mm.
Sema ngoja kwanza, kitu ambacho plan niko nazo mimi nijaribu kufanya vitu vingi nyumbani nakotokea.
Mhm. Mm.
Napofika sehemu za watu, mtu akiingia kwenye profile yangu anaona mimi mkubwa namna gani.
Inaongea. Okay.
Still niko nyumbani lakini nafanya collab za town.
Mhm.
Can you imagine?
Wow.
Sijaenda mjini wala sijaenda kufanya interview na nini, lakini ngoma zinapigwa kwenye TV za town.
Town. Okay.
So can you imagine how kama nikifika town?
Itakuwa bomu.
Ah, sawa Venju.
Nakuelewa.
Bwana, unajua mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa bwana kila anapoachia project yake lazima aachie video. Stone One tulianza na video.
Yeah.
Asilimia kubwa naweza nikasema ni msanii mwenye ngoma chache, lakini na kila ngoma amejitahidi kuachia video.
Yeah.
Tofauti na wasanii wengine unakuta na ngoma nyingi lakini video hakuna.
Yeah.
Ulipotangaza project yako bwana tarehe 8 ambayo ni siku ya jana utaachia, mimi binafsi nilijua kabisa kwamba mindset lazima inakuja na video.
Yeah.
Nini kimetokea? Na ndio tunafungua mwaka.
Of course, kuna swala la production na video sio kitu ambacho kinashindikana. Washikaji wa kushuti wapo na ambaye nimefanya naye yuko ready kushuti na ameniambia kwamba anaweza akafanya chochote kwa ajili ya kushuti. Lakini kwa upande wangu mimi ndio maana ngoma inaitwa Mindset, kuwaweka mitazamo ya watu iwe positively kwa 2025 vitu ambavyo vinakuja. That's why ukisikiliza mle hamna chorus, ni verse mbili tu, hamna manjonjonjonjo mengi, yani nimekuonesha namna gani naweza kubadilika badilika. Ukisikiliza namna ambavyo nimepita mle ni tofauti na ngoma zote ambazo nimewahi kufanya. Hiyo ni kujaribu tu kuonesha naweza nikafit katika engo tofauti tofauti, lakini swala la kichupa ni swala la muda tu litafanyika, lakini haikuwa na consistency kwamba hii nifanye nitoe na chupa, lakini kwa namna ambavyo watu wameipokea chochote kinaweza kutokea muda wote.
Kuna namna unaweza ukafikiri.
Yeah man, chochote kinaweza kufanyika.
Okay. Time yetu imekata. Kwa kumaliza maliza, kwenye track yako kuna vitu vingi umevizungumza, au sio?
Yeah man.
Kwa shabiki ambaye labda maybe ukipata nafasi ya sasa hivi anakusikiliza ama kwa mashabiki zako, si ndio?
Yeah man.
Kitu gani kimoja tu ambacho kinatoka kwenye ngoma yako, kwenye mindset, unaweza ukampa achukue kama lesson shabiki?
Yeah. Kitu ambacho anaweza kachukua kama lesson ni kwamba verse yangu ya kwanza. Yeah. Yeah, nimeanza tu ile nayoanza ni moja kati ya kitu fulani ambacho mtu anaweza kakisikia kakichukulia simple, lakini it's very serious.
Yeah.
Kwamba anaiboost nyash na viewers ni the same, so unanidisa alafu hujanijua what we get, so kwamba mtu yule anaye boost kitu ambacho hana anawaonyesha watu yeye ndo anacho, hana tofauti kabisa na yule mtu ambaye anaiboost viewers wakati ngoma yake haijafika sehemu ambapo inatakiwa ifike.
Kwani hivyo vitu
Oh yeah.
Yeah, of course.
vipo?
Sana.
Na mtu unaweza ukawa unamchukia alafu mtu yani kwamba kuna rapper ananichukia mimi afu anijui hajawahi kuniona.
Noma.
Sasa hiyo mimi anapata nini kwangu? What we get so.
Si anakuta kipindi anachotaka kuachia ngoma ndo kama hivi umedondosha ya kwako.
Yeah, sasa mimi anakuwa ni disrespect zaidi zaidi, anakuwa ana isolate mwenyewe.
Oh yeah.
Ndio maana nikasema what we get so.
Hatari sana.
Yani anapata nini yani kwamba ananichukia afu mimi simjui na hajawahi kuniona, yani ananichukia tu.
Okay. Sawa bana, kwenye digital platform zote inapatikana, si ndio eh?
Obviously.
Yeah, tuna sekunde chache sana na si inabidi tu log out bana, time yetu imekata au vipi?
Yeah man.
Big time kwako mshikaji wetu.
So yeah, it's a blessing to be here. Shukran sana Big Cabinet ya Olama, always mko na mimi.
Yeah.
Hamjawahi kuniacha nikitoa project, though hata nisipofika naisikia inalia, hata nikiwa wapi napewa taarifa, oya nyumbani huko tunakusikia sana.
Live. Yeah.
So nashukuru sana, for the first time ngoma yangu ya kwanza ilipigwa hapa. Kwa hiyo I really appreciate.
Oh yeah.
Wow.
Nyinyi ni mmoja kati ya watu ambao mmeniibua, mmewafanya watu waniamini.
Sure.
Kwa hiyo I really appreciate, I recognize that na appreciate yo.